Karibu kwenye kipindi cha elimu afya. Kwa majina naitwa Hamisi Kisesa, ni mshauri wa elimu pamoja na mambo ya afya kwa jamii. Katika kipindi cha leo, mada tunayoweza kuzungumzia, tutazungumzia kwamba madhara ya kukatisha dozi ya ARV. Watumiaji wa hii dozi wakikatisha wanapata madhara gani? ARV tunaita ni antiretroviral, kwamba ni dawa kwa retroviral. Retroviral ni group la virus ambalo linashambulia binadamu pamoja na ndege, kwamba ni group la virus ambao wanakuwa katika nature ya genetic material au vinasaba, wenyewe wanakuwa ni positive na ni RNA pia ni single strand. Huwa tunaweza kuwa classify au kuwa group vinyemelea aina ya virus kulingana moja ya vigezo kulingana na hii genetic material. Kwa hiyo hawa nani retroviral wenyewe ni single strand RNA, tena ni positive sense. Ndio maana ukienda kupima wanakwambia we ni positive ukiwa na ukimwi, kwa sababu wenyewe tayari ni positive RNA. Sasa hawa ni group la virus ambao wako wengi sana. Mojawapo ni RSV, Rous sarcoma virus. Huyu ni virus anayeweza kusababisha kansa kwa ndege. Kuna HIV, human immuno virus. Hii ni virus ambayo anaweza kusababisha ukimwi, yani AIDS. Kuna virus wengine kama HTLV, human T cells lymphotropic virus. Huu ni virus anaweza kusababisha kansa ya uzazi. Sasa kwa sababu tunazungumzia madhara ya ARV, moja kwa moja tunamzungumzia HIV, kwa sababu HIV ni virus anayepelekea AIDS, maana yake anapelekea kupata ukimwi. Sasa ili mtu awe na ukimwi, tumuite mtu huyo ana ukimwi, lazima apitie stage tatu. Ya tatu ndo ya ukimwi, kwamba aanze stage ya kwanza ambayo tunaita ni acute stage. Ni stage ambayo sasa virus ambao ni hawa HIV wanamwataki mtu kupitia njia mbalimbali kama njia ya kujamiana, njia ya kuchangia vitu vyenye ncha kali, njia ya kutransfer blood na zingine. Kwa akishaingia mwilini anaanza kushambulia kinga ya mwili ambao ni CD4 cluster of differentiation, au unaweza kaita T helper cells. Hii ni chembe chembe nyeupe za kinga yako ambazo zinasaidia kupambana na magonjwa. Kwa wakishaingia wanaanza kushambulia. Kwa hiyo na wenyewe wanajihami ili kukulinda wewe. Kwa hiyo moja kwa moja katika stage hii ya acute, HIV anakuwa katika uwezo mkubwa wa kuweza kushambulia kinga yako. Kwa hiyo kiwango chako cha kinga, immune system, inakuwa imepungua. Kwa hiyo zile CD4 ukienda ku count CD4 count tunaziita, manake tunaangalia uwezo wa kinga yako umefikia katika kiwango gani. Kwa sometime huwa zinapungua kulingana na kasi ya uwezo wa HIV kuweza kushambulia. Kwa hiyo inawezekana ikawa ikapungua sana, na normal range ya CD4 inatakiwa kuanzia 500 mpaka 1500. Kwa hiyo imepungua labda 200, 150, uko katika riski kubwa katika kinga yako ya mwili kuweza kupambana na vinyemelea kama vya virus aina ya HIV. Kwa hiyo akisha ataki, manake stage inayofuata inawezekana ikawa akaingia akatulia kalsizi, na hiyo stage inaita latency or dormant stage. Ni stage ambayo virus ameshashambulia na ametulia, manake amejificha. Kwa hiyo pale kinga yako inaweza ikaibuka sasa ikaweza kufanya patrol, ika communicate signal transduction na ikaweza kuonekana vizuri. Lakini kama kinga yako ni hafifu, anaweza akaenda mpaka stage ya tatu ambayo anapelekea sasa kuwa mtu ana ukimwi, manake kinga yako ya mwili imekuwa imepungua sana, naita immunocompromised, manake inakuwa katika kiwango kidogo, na hapo unaweza ukapata vinyemelea sasa vingi vya magonjwa TB, cardiovascular disease, magonjwa ya moyo na mengine mengi. Kwa hiyo ukifikia stage ya ukimwi, manake ni stage ambayo uko katika riski kubwa sana, kwa sababu kinga yako iko katika namba ndogo sana. Kwa hiyo CD4 count ikienda kusoma inaonekana iko katika kidogo. Kwa hiyo mtu kama yule anatakiwa atumie sasa ARV. Zamani watu walikuwa wakigundulika na ukimwi au wana HIV tayari, maanake wana virusi au tayari ana ukimwi, Walikuwa wameshajikatia tamaa ya kusema kwamba wenyewe wanakufa, lakini baada ya technology ku be developed, manake wakatengeneza hii ARV. ARV tunaita combination of different drug, yani imekusanya drug nyingi ambazo zina target process nzima ya HIV, labda kuweza kujiproduce copy, kujibadilisha genetic material kutoka RNA, viral RNA kwenda kwenye DNA, yule ana protein ile kuminhibit ambayo anatumia kubadilisha ambayo ni reverse transcriptase. Kwa hiyo ARV ambayo ikatengenezwa kiprofessional tunaita highly active antiretroviral therapy, maanake inakuwa ina target eneo nyingi ili kuweza kumsuppress huyu HIV asiweze kukuathiri kwa kuongeza kasi ya kinga yako kuweza kumsuppress. Kwa hiyo watu wamekuwa wakitumia ARV na wamekuwa wameachieve it is sustainable kwamba wameweza kuishi kama watu wengine wanavyoweza kuishi. Kwa hiyo lifespan yao inakuwa ni normal kwa sababu tayari yule HIV anayeweza kupunguza kasi ya kinga yako anakuwa amesha be suppressed. Kwa hiyo wewe unaendelea kufanya kazi zako vizuri kama watu wengine. Sasa kuna watu wameshajikuta tayari wana virusi au tayari wana ukimwi, wanaenda kupima laboratory, lakini cha kushangaza wanaacha kutumia hii dawa. Labda wengine wameshaanza kutumia muda mrefu, wengine muda mfupi, lakini wanaitelekeza, wanaishia njiani. Kwa nini waache? Sababu mojawapo zinazowapelekea kusitisha hii dozi ni kwamba side effect ya hii ARV, kwamba unapotumia hii ARV unaweza kuwa unajisikia kutapika, kuharisha ndani ya siku nyingi. Kwa hiyo akishapata condition kama hiyo, mgonjwa anaona ah, bora niachane nayo, anaacha hiyo dozi, alafu anakuwa labda kashapewa long term dozi ambayo ni ya moja kwa moja ya muda mrefu. Kwa hiyo akikatisha, tutaona atapata effect gani. Sababu zingine zinapelekea kwamba kuna wale watumiaji wa hii ARV kwamba kadri unavyoendelea kuitumia, kadri unavyoendelea kuicover immune system, kinga yao inaendelea kurecover. Inapofikia stage kwamba immune system imerecover vizuri, maanake CD4 imepanda labda 1600, 1500, 1400 huko, manake huyu HIV anakuwa yuko suppressed katika kiwango yani haonekani. Hiyo tunaita zero virology. Kwa hiyo mtu anaweza kaenda kupima na kaonekana kwamba hana HIV. Kwa hiyo kwenda kupima kuonekana hana na anatumia ARV, anachukua notion ya kwamba nimeshapona, anaacha kutumia kitu ambacho sio sahihi na kitu ambacho kinaweza kumletea effect. Sasa tuangalie effect gani anazipata huyu mtu. Effect ya kwanza kwamba ana HIV unampa chance, anakuwa resistant to ARV, manake yeye anakuwa resistant. Ukishakatisha dozi, ukija kutumia tena, manake ARV haitafanya kazi. Manake huyu HIV ameundergo kitu kinachoitwa HIV rebounds, manake ameshajiproduce vya kutosha, na ukija manake infection, maambukizi ya mwanzo yanakuwa ni kasi, yani ni maradufu na maambukizi ambayo unayoyapata kwa sasa hivi, manake sasa hivi yanakuwa yako katika kiwango kikubwa. Kwa hiyo hii inapelekea kwamba kuumwa sana, kinga yako kushuka katika kiwango kwa kiasi kikubwa, na inapelekea pia kuchukua muda, sio muda mrefu sana kuweza kuexist na unaweza ukafariki pia. Kwa hiyo unapoendelea kutumia hii ARV usikatishe. Na pia kwamba kwa watu ambao wanatumia hii ARV kutokufuata muda, manake kama unatumia saa 4 unakuja unatumia saa 8 mara saa 2 bila kufuata proper time arrangement, hii inapelekea kwamba unampa opportunity huyu HIV kubadilisha ile strain yake, yani ya kwamba yeye kwa sababu hufati muda unampa chance, anakuwa anabadilika, strain yake inabadilika. Kwa hiyo ukija kutumia kwa mara nyingine tayari ile drug ina fail target ya huyu. Kwa hiyo na ukifanya hivyo na ukienda kushiriki na mtu mwingine au ukamwambukiza mtu mwingine, yule mtu pia direct atakuwa resistant kwa sababu tayari ile amekuwa out of target ya ARV. Kwa hiyo ni washauri watumiaji wa ARV wasiwaache kutumia, hata kama umeenda kupima ukaambiwa kwamba sasa hivi haionekani, HIV haonekani. Kwa hiyo endelea kutumia, usipotumia analikava katika spidi kubwa.
Na ili uweze kuimarisha HIV unatakiwa uassociate na vitu vitatu: mlo kamili, usingizi wa kutosha na mazoezi ambayo yanakupelekea dawa kufanya kazi vizuri ili kinga yako iwe imara. Asanteni sana.